Ndizi ni mojawapo ya lishe inayopendwa sana hapa nchini. Kuna aina tatu ya ndizi ikiwa ile ya kuiva ambayo inatumika kama tunda, ya kukaanga na pia ile ya kupika. Wakulima wengi hujihusisha na kilimo cha ndizi za kuiva ambazo hutumika kama matunda huku ndizi za kukaanga na kupika zikipandwa kwa uchache. Kuanzia upanzi hadi kuvuna ndizi huchukua muda wa miezi 6 hadi mwaka mmoja unusu kulingana na aina ya mbegu iliyopandwa.
The dwarf inachukua 5 to 6 months, lakini inategemea vile umeipea chakula. Ukikosa kupea itachukua muda mrefu, ukipea vizuri muda itakuwa mfupi.
Kwa uzalishaji wa ndizi ni lazima mkulima achague mgomba ambao utastahimili magonjwa na pia utakaomwezesha kupata ndizi zenye afya na tena kupata kipato kikubwa. Mkulima anafaa kupata mawaidha kutoka kwa wataalamu wa kilimo ili kufanya kilimo bora.
Ni lazima tutafute ile mbegu nzuri, the sack itself. Hiyo lazima utembelee wa mkulima mwenzako ndio akupee ile mbegu nzuri. Lazima tu consult the experts, na tunaita experts wanakuja saa zingine wanakuja wanatuelezea, ndio tunapata mawaidha zaidi.
Katika ukulima wa ndizi, mkulima huchimba shimo lenye upana wa futi 3 na pia kina cha urefu huo huo. Shimo hilo huwekwa udongo ambao umechanganywa na mbolea ama samadi kisha kumwagiwa maji.
Ushapata, unakuja unapanda shimo lako kama nilivyosema, unatengeneza mchanga, unaongezea mbolea, ndio unaweka hiyo na unaweka maji, alafu unapanda.
Kama mimea mingine, mkulima lazima afuatilie ukuaji wa migomba. Migomba inapoendelea kukua, ni vizuri mkulima kupachua miche inayochipuka kwenye kila shina ili kuhakikisha migomba imebaki ile ile. Mgomba wa ndizi unapoanza kutoa mkungu, lazima mkulima kuushikilia kwa kutumia mti hadi kukomaa kwa ule mkungu wa ndizi.
Kama imefikia wakati wa kuanza kutupia hizo banana bunches, lazima sasa uangalie juu ya uzito inaweza vunjika the sucker. Hapo ndio una support. Unatafuta kijiti tunaziita Y shaped, una support ndio isianguke.
Magdalene Munyambo, makala ya Kilimo na Undugu.